Na mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama tulivyoweza kueleza hapo awali kwamba tunaenda kuonana na mwanamama ambaye anaishi kwa mateso makubwa. Titi lake kupasuka na muda wote linatoa mpaka wadudu, anashindwa kulala, anashindwa kula, lakini yote bado ana maisha duni sana. Niko naye hapa, ataenda kutuzungumzia, kuongea kuhusiana na tatizo lilompata. Habari dada?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Ana nani?
Ana Joseph.
Ana Joseph, kuhusiana na ziwa, nini ambacho kilikupata?
Nitokea tu uvimbe, nilianza hivyo hivyo mdogo mdogo. Ndio ikawa tatizo hili kubwa.
Huo uvimbe ulianza lini, mwaka gani?
Mwaka juzi mwezi wa 7 fika mwezi wa 12 ndo likapasuka.
Ni uvimbe ukaendelea kuvimba, baadaye ikapasuka.
Ka uvimbe tu kagumu kagumu, ilikuwa kubwa sana. Nilianza hivyo.
Baada ya kupasuka
likawa linaendelea tu kidonda hivyo hivyo na kuuma mpaka kifuani. Nikakosa sana nguvu za kuwa natembea.
Na ulishawahi kwenda hospitali toka umeanza kupata hicho kivimbe? Kwa hospitali labda kujua nini ambacho kimekupata?
Nilienda tu ya mtu ya akiba ya mtu binafsi. Nikakuta mganga sio sijui mhudumu tu wa hapo. Ndo nikaendelea kunitibu hivyo hivyo, analiosha kumbe ndo analizidisha. Nilitoka pale ndo nikazidiwa, nikakosa nguvu yoyote ile ya kwenda hospitalini.
Kwa hiyo toka mwaka juzi mpaka leo ulikuwa unaenda hospitali cha jirani anakuosha, lakini ukwenda hospitali yote kubwa kupata vipimo, kufanya chochote?
Sijaenda.
Hiyo yote ni sababu ya nini? Ya kukosa fedha? Hapa unapoishi unaishi na nani?
Naishi na mamangu.
Na hauna watoto?
Sina, sijabahatika kuzaa.
Wala hujabahatika kuolewa?
Nishaolewa nikaachika.
Kwa nini? Au kwa sababu ya kuumwa?
Hamna, niliachikaga siku nyingi kwa sababu labda ya watu. Si unajua ukiwa mwanamke kama hauzai mwanaume ukai naye.
Kwa hiyo sasa mama naye anafanya nini ili muweze kujipatia chochote kipato au hata kula mlo ule wa wanavyokula watu wengine?
Kwenye masika anaenda kwenye vibarua, anapewa hivyo hivyo, anapata kiangazi, anapewa kazi za watu, anapata kiela hivyo hivyo kidogo kidogo anapata. Tunakula, siku zingine tunakosa, tunavumilia tu.
Kwa hiyo mnalala njaa. Na kuhusiana na hili tatizo, majirani waliokuzunguka labda wameshaliona na mmepita sehemu mbalimbali kuja kuona ni namna gani unaweza ukapata msaada?
Na hamna, yani wa karibu hata sijaona, mpaka huyu dada ndo alipokuja kuniona ndo akaniambia, mbona unateseka hivi? Ngwambia mimi sina chochote, mimi nishajikatia tamaa, NASUBIRI KUFA TU. Kaniambia hapana, usikate tamaa, ngoja niwatafute wa nani wase wa jamii waje wakusaidie. Ndio amenitafutia sasa huyu dada, lakini sio wa huko, anakaa Ngumaro Mwashikuka kabisa kule.
Na kuhusiana na kuosha sasa kidonda, kama ulikuwa unaenda kuosha hapo hospitali ya jirani baadaye ukaacha, kidonda unaosha na nini?
Naosha tu na manani hayo, masponchi na maji tu ya kawaida.
Pole sana.
Asante.
Unajua unapoishi kunakuwa kuna zile serikali za mitaa, wajumbe, uliwahi kueleza tatizo lako?
Sijawahi kueleza, ila kuna kipindi nilimfuataga diwani, hata kitongoji analijua. Hasa kawa ananiambia uende Ngudu mara umfuate mtendaji. Sasa mimi nguvu za kumfuata mtendaji sina. Niliwahi kwenda siku moja nikakuta wapo wameenda kugawa kiwanja, nikaja tena nikakosa sasa nguvu, ndo nikakaa tena. Mpaka nilikuwa nasubiria mpata nguvu ndo naenda tena unatafuta.
Kutokana na hicho kidonda muda unaweza kutembea hapa na pale, kwenda hapa na pale?
Kutembea naweza, ila kuna muda nakosa nguvu. Likianza kuuma, labda kama hujala vizuri, lakini kutembea natembea. Siku zingine unaanguka unazimia.
Kuna wakati mwingine unaanguka unazimia? Pole.
Asante.
Na kuhusu kulala usiku?
Siku zingine unalala hata masaa 2, lakini muda wote uko macho tu. Linauma.
Pole sana.
Asante.
Labda nini ambacho unapenda Watanzania wakusaidie sasa kutokana na hili tatizo lako?
Watanzania ninachowaomba wenye mioyo wanisaidie ili nami nipone, nirudi kama kawaida yangu nilivyokuwa.
TV Online nafikiri mmeweza kumsikiliza Ana jinsi anavyoweza kupata tabu, na kama mnavyoona ziwa lake lote limejaribu lote karibu kutoka yani, kwa sababu hajawahi kwenda hospitali, hajawahi kupata vipimo, hajawahi kutumia dawa hata ya maumivu. Kwa hiyo hata kulala kwake analala masaa mawili tu, na sivyo kama wanavyolala watu wengine. Mimi naomba kuishukuru sana sana Nifo Product. Wana uji mzuri, wana dawa za watu wenye matatizo ya kisukari, watu wenye matatizo ya pressure, watu wenye matatizo ya miguu na vitu mbalimbali. Wao ndio wameweza kushika usukani wa kuweza kunitoa mimi Dar es Salaam mpaka kufika hapa Mwanza, kupitia pia mwanadada ambaye kwa kweli anapigana sana na mambo ya jamii, anaitwa Flora Lauwo, naye kupitia taasisi yake ya Nitetee Foundation ameweza kweli kubeba jukumu zima la kunitoa mimi Dar es Salaam mpaka kuja Mwanza. Na naomba pia nikusisitize wewe mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naomba usiache kutumia bidhaa za Nifo kwa sababu wana mafuta mazuri. Ukiwa na mapele, ukiwa na vitu ambavyo vimeshindikana, Nifo Product ndio suluhisho la ngozi yako, suluhisho la magonjwa ambayo yanawasumbua watu wengi hivi sasa. Sababu Ana ameweza kuelezea, namba zitapita hapa chini ambazo ni za taasisi ya Nitetee Foundation ambayo imebeba jukumu kubwa la kumsaidia dada Ana, yeye kumpeleka hospitali, kumpeleka wapi, basi mnaweza kumchangia chochote ili aweze kuanza kupata matibabu. Maana kumbuka kabisa anaenda kuanza matibabu moja, hajawahi kupata matibabu kabisa. Mimi naomba nikushukuru sana, ulikuwa na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Oscar Miayo. Naomba uendelee kutizama Global TV Online. Asante.
Tuambie ulitumia nini na ulikuwa na kilo ngapi na sasa una kilo ngapi?
Mimi nilitumia uji wa Miracle.
Uji ambao ndio huu jamani.
Yeah.
Huu ni uji wa kwa wale ambao wanataka kuongezeka, watoto wasiopenda kula, wagonjwa, unasaidia mpaka vidonda vya tumbo. Lakini uji huu unakuongezea mwili kwa sababu utakula kama mchwa. Yeyote anayempa huyu mtoto uji awe na chakula karibu, otherwise mtoto anaweza kala matope, sababu tumbo linafunguka, mishipa inafunguka, darasani anafanya vizuri. Niambie, ulitumia unga kiasi gani?
Ni kiasi tu napima kwenye kikombe, nakoroga, na kunywa hivyo. Njaa ikawa inanishika sana, maana ukinywa unakuwa unasikia njaa.
Okay, ehe. Yaani njaa inafunguka.
Inakuja yenyewe.
Ehe. Kwa hiyo ulikuwa na kilo ngapi?
Mara ya kwanza nilikuwa na kilo 42, lakini saizi ninashukuru na kilo 49.
Ehe. Na ngozi yako imekuwa nzuri.
Na nawili.
Kabla haujaanza kutumia uji ngozi yako ilikuwaje?
Ilikuwa ina makunyanzi kunyanzi, yani nilikuwa nina makunyanzi mimi.
Kwa nini ulikuwa upendi kula?
Sipendi tu, waga sipendi kula kwa sababu vyakula hivi nachoka choka kula kila wakati nini.
Lakini sasa hivi
Saizi ninapenda kwa sababu ya Miracle uji.
na unakula nini na nini sasa ambacho ulikuwa upendi kula kabisa?
Nilikuwa sipendi kula ndizi, ugali, lakini saizi ninakula.
Sasa hivi unakula.
Yeah.
Da, wewe ni mrembo sana. Nimefurahi ngozi yako ina glow.
Asante.
Yaani umependeza kwa kifupi.
Asante.
Tuna sabuni zetu za matunda ambazo tunazo dukani kwetu. Kwa hiyo ninatamani sasa, kwa sababu unakunywa uji na ngozi yako imeshakuwa ngumu. Unajua ukitumia bidhaa yetu kama mwili wako umedhoofika, ngozi yako inajaa. Kwa hiyo unakuwa na ngozi ambayo ina glow. Kwa hiyo ukisha glow kama hivyo, mambo yanakuwa sawa sana. Kwa hiyo basi mimi ukiondoka kwangu nitakupa zawadi ya sabuni ili ukaogee, na ukishaoga tena nitakuita tena baada ya muda. Na unataka uwe na kilo ngapi?
Mimi nataka nifike hata kilo 60.
60. Kwa urefu wako nadhani inaruhusiwa.